Okay, it's Makaki TV, the home of any updates, na leo siku nyingine tukuja na update nyingine. Sasa wengi walikuwa wananiuliza sana kuhusu Total Energies zimekaa vipi, process zake zipo vipi. Okay. Sasa kabla hujafika mbali sana, nisaidie kuweza kusubscribe kwa hii channel, subscribe kwa hii channel kwa mtu kwanza kabisa kupata kila makala ambayo nitakuwa upload kwenye account yetu hapa. Sasa hii Total Energy ipo vipi na mtu anatengeneza faida kiasi gani na kwa namna ipi? Okay. Sasa nitaenda kuelekeza hii video kwa namna ya kuweza kujisajili, namna ya kuweza kufanya payment, yani kudeposit money, namna ya kuweza kuwithdraw na process zote ambazo zipo zinafanyika kwenye Total Energies. Lakini kabla ya yote hakikisha unakuja kwa WhatsApp number ambayo unapita kwa screen hapa ili uweze kupewa baadhi ya information ili unapoingia uone uhakika na kitu ambacho unaenda kukifanya. Nadhani umepata hapo. Okay, kwa hakikisha unawasiliana mimi kabla ya kuweza kujisajili. Sasa namna ya kuweza kujisajili, utaenda moja kwa moja utaklik hapa hii video, chini ya hii video hapo ambayo nimetengeneza hapa. Utagusa maneno chini hapa. Haya, Total Energies platform hapa, utagusa maneno hapa. Then ukigusa maneno kupatia hapa jukwaa la hivi punde limezinduliwa, bonus kujisajili shilingi 2000. Ukishagusa then utaklik hapa more. Ukisha click more then utashuka chini hapa. Mapato ya bure kila siku, kiungo cha kujisajili, utabinya hapa kwenye haya maneno ya blue hapa. Hapa. Then ita load, then itafunguka, itakuja kwenye hii page nyingine hapa. Sasa ukija kwenye hii page itakuwa ni page ya kuweza kujisajili. Nadhani unaona hapo. Sehemu ya kwanza andika phone number. Hapo utaandika namba yako ya simu yoyote, ambayo namba yako ya simu ambayo nataka kuweza kutumia kwenye hii platform. Kwa hiyo utaandika namba yako ya simu. Mfano chukue mimi namba yangu ya simu ni hapa pengine. Hii hapa chukue ndio namba yangu ya simu. Kwa utaweka hapo. Then hapa kwenye password utaandika password yoyote. Na hii ndio neno la siri. Hakikisha unakuwa makini kwenye kuandika password. Tumeelewana hapo. Kwa password namba yote ni jina lolote, lakini hakikisha unakumbuka. Na nipata hapo. Kwa tumia mfano tuweke kaka kaka mbili kaka 22. Hiyo ndio password yangu hapo. Hapo kwenye human verification utazikopi hizi namba 3263 kama zilivyo. 3263 utaandika hapo. Hapo kwenye invitation code utaacha kama ilivyo, usifanye kitu chochote, unaacha kama ilivyo. Ukishamaliza hapo then utabinya neno hapo limeandikwa register hapa. Inaonekana namba ya simu ilikuwa inafeli kitu. Okay. Namba ya simu kama inavyoonekana hapo. Tuweke 9 hapo, lakini hapa kwa sababu imeanza na 255 hakikisha sifuri naifuta. Hiyo nasomeka, iandike hii 745, hii sifuri usiandike. Password kama tu tuandike kaka 22. My verification sasa ibadilika, utaandika kama ilivyo 1925. Invitation code utaacha kama ilivyo. Kwa hiyo hakikisha namba ya simu isianzie na sifuri, ianze na code kama ni 6 au kama ni 7. Usianze na sifuri. Okay, baada hapo utatumia register hapa. Ushamaliza, maana kisha kuja kwenye page, maana kisha usajili ushamaliza tayari, ushakamilisha usajili. Kwa kusema announcement, welcome to Total Energies will bring you a long lasting and stable returns. It anakukaribisha tu, na imeanza tarehe 4 Disemba kama inaonekana hapo, na will operate Tanzania for at least 8 months. Itafanya Tanzania kwa angalau miezi 8, kwa miezi 8 na kuendelea mbele. We look forward to you wa participation. Wanaangalia sana participation kama kuwajibika au ushiriki wako, participation. Kwa wanaomba sana ushiriki wako kwenye hii platform. Kuna njia hapa za kuweza kutengeneza pesa baadhi. Anasema sign up and receive 200,000. Kwa unapojisajili unapewa shilingi 2000. Tutaangalia hapo. Minimum withdraw, kiasi kidogo cha kuweza kutoa kuanzia shilingi 3500. Invitation reward, invitation rewards ni zile faida ambazo unazipata kwa kuweza kumshirikisha rafiki, kwa sababu kila mtu anapoenda kujisajili hapa anakuwa na link yake. Kwa ujumla ni asilimia 28. Asilimia 28 imekaa vipi? Asilimia 25 kwa level 1, yani mtu ambaye anaenda kumwalika akaweza kuinvest kwa kila ambacho utaenda kuinvest utakuwa unapata asilimia 25. Asilimia 2 kwa level 2 na asilimia 1 kwa level 3. Nadhani nipata hapo. Hizo level imekaa vipi? Mfano mimi nimekualika wewe, nitapata asilimia 25. Nadhani nipata. Lakini wewe ukaenda kumwalika mtu mwingine, wewe utapata asilimia 25, mimi nitapata, wewe utapata asilimia 25 ya kile ambacho atawekeza huyo mtu, lakini mimi nitapata asilimia 2 ya hicho atakachowekeza huyo mtu. Lakini level 3 ni vile ambalo yule uliyemwalika wewe akaenda kumwalika rafiki mwingine. Nadhani nipata, wewe utapata asilimia 2, mimi nitapata asilimia 1. Kwa hiyo imekaa kama vizazi hivi, mfano kama hivyo hapo. Lakini kiacha hapo, nasema Total Energy bring you income every 24 hours. Na hapo kwa Total Energy wanakulipa kwa kila saa kutokana na mtaji ambao unakuwa unalipwa, kutokana na mtaji ambao umewekeza. Revenue create best experience here. The platform servers unafanya masaa 24 yeah. Lakini pia unasema and the withdraw time is saa 3 mpaka Saa 3 asubuhi mpaka saa 11 jioni ndio muda wa kuweza kuwithdraw. Kwa hiyo ndio muda wa kuweza kuwithdraw. It has a strong influence, everybody welcome to Tanzania join Telegram, kitu kama hicho. Kwa hiyo ni baadhi ya taarifa ambazo zinakuwa hivyo. Kwa mpaka ukishafika hapa, maana ukishakamilisha usajili, kila kitu kimeshakaa fresh. Nadhani tumeelewana hapo. Sasa hatua ambayo inafuata ni muhimu sana. Hakikisha unaingia hapa kwenye account hapa. Ingia kwenye account. Hapo ukishaingia kwenye account hapa, hakikisha unajaza taarifa zako ili kuweza kufanya process zote zikae fresh. Yaani hakikisha unafanya kabla ufanye deposit yote, hakikisha una verify taarifa zako. Nadhani nipata hapa hapa, lazima isome namba, lazima isome majina hapa, name. Kwa utaanza wapi? Utaanza kwenye channel hapa. Utabinya kwenye channel. Utachagua mtandao unatumia. Kwenye channel weka Airtel. Hata kama unatumia Vodacom lakini weka Airtel. Okay, lakini pia unakuja kwenye bank account. Kwenye bank account utachagua mtandao unatumia. Mimi natumia Voda, naweka Vodacom. Ukiachana hapo utakuja kwenye name. Kwenye name sasa utaandika majina. Na hapa nakuwa nawasumbua sana watu wengi sana wanapokuwa wanajisajili. Kwenye name unafanya nini sasa hapa? Ukigusa hapa inakupatia nini zile code namba, hayakupatii sehemu ya kuandika text. Sasa kitu ambacho kinafanyika, nenda kwenye sehemu yote, pengine WhatsApp, pengine normal message, una type ile jina lako kama lilivyo. Una type ile jina lako kama lilivyo. Ukisha type ile jina then utalicopy. Ukishalicopy then utakuja hapo utabinyeza, utabinya hapa chap. Hapo utabinya hapa kama inaonekana unagandamiza hapa. Ukishagandamiza itatokea option ya post. Nadhani umenipata hapo, itatokea option ya nini hapo? Post. Then utapost. Nadhani umenipata hapo. Kwa simple kama hivi hapo. Umeelewana hapo? Yeah. Kwa kama hapo nimesha copy tayari, nitapost kama hivi hapo. Yeah. Kishamaliza hapo, then kitu kingine kilichobakia nini? Utaandika namba yako ya simu. Namba yetu ilikuwa ni hapa. Kwenye namba ya simu sasa utaanza na 0 kwa sababu yeah, utaanza na 0 kama kawaida. Pia kwenye account utaweka pia namba ya simu ambayo tumeandika hapo. Na namba ya simu ndio ile namba ambayo unatumia pia kuweza kuifanya nini, kwenda kujisajili, uliotumia kuweza kujisajili, kwa ndio utaweka namba hiyo. Baada hapo mambo yashakaa fresh. Ukiangalia hapa kuna sehemu ya confirm, utabinya mshale hapa chini. Mshale wa hapo huu kwenye keyboard hapa. Utabinya hapo. Ya, mpaka hapo taarifa zishakuwa. Na mwanzo kulikuwa kuna hizi taarifa hapa juu, bank account, bank imeshaandikwa, name ishakuwa verified na phone number pia ishakuwa verified. Kwa mpaka hapo maana yake usajili ushakamilisha tayari. Unaweza ka confirm hapo kitu kama hicho hapo, mambo shaka hapo. Utarudi hapa mshale hapo juu, utarudi kwenye account yako. Rudi kama hivi chap chap chap. Then uta click hapa, ukisha click hapa sasa unaweza kufanya nini? Unataka pengine kuweza kuinvest. Utakuweza kuinvest sasa, inategemea wewe unataka kuinvest package ipi? Package ipi? Unataka kuweza invest package ipi? Okay. Sasa nataka ni invest package, kwa sababu kuna package nyingi hapa. Kabla hujaanza kuweza kudeposit, lazima uangalie package ambazo zipo. Okay, kuna hizi package. Package ya kwanza ni VIP 1. Hii naona hii hapa. VIP 1 ambayo mtaji wake ni shilingi 15,000, ambayo ni cycle ya mzunguko wa siku 180, na kwa kila saa unakuwa unapokea shilingi 69.44, ambapo kwa siku unakuwa unapokea 1666.67 kwa siku. Ambao ukipiga mahesabu almost kwa siku 180 utakuja kupokea jumla 300,000 kitu kama hicho hapo kwa VIP 1. VIP 2 mtaji wake ni shilingi 40,000, unakuwa unapokea 208 kwa kila saa, ambao kwa siku unakuwa unapokea shilingi 5,000. Ni VIP 2. Utakuja kwenye VIP 3, VIP 3 mtaji wake ni shilingi 80,000 na siku ni 180, utakuwa unapokea shilingi 416.67 na kwa kila saa, na kwa siku utakuwa unapokea shilingi 10,000 ya VIP 3. VIP 4 mtaji wake ni 100,000 ambao ni cycle ya siku 180 na utakuwa unapokea shilingi 520 kwa kila saa, utakuwa unapokea 12,500 kwa kila siku. Hiyo ni VIP 4. VIP 5 mtaji wake ni shilingi 200,000 na siku ni 180, utakuwa unapokea 1,190 kwa kila saa, na kwa siku unakuwa unapokea 28,571. Kwa unaweza kupiga mara siku 180 utapata kiasi gani hapo? Yeah, lakini nitaweka ile summary ya siku na kila kitu. Okay. Lakini VIP 3 ni mtaji wake ni 300,000, unaona? Na cycle ni ya 180 kwa kila saa unakuwa unapokea 1785, then kwa siku unakuwa unapokea shilingi 42,000. Hii VIP 6. VIP 7 mtaji wake ni 500,000, unakuwa unapokea shilingi 3,472 kwa kila saa, lakini unakuwa unapokea 83,333.33 kwa kila siku. Lakini pia VIP 8 mtaji wake ni 1,000,000 ambao cycle ni 180, unakuwa unapokea 6,944.44 kila saa, utakuwa unapokea 166,666 kwa kila siku. Hii VIP 9, VIP ya 9 ndio VIP ya mwisho.
Mtaji wake ni milioni 3, ambao unakuwa ni saa kwa 180, siku 180 unakuwa unapokea 25,000 kila saa, 25,000 kila saa, na unakuwa unapokea 600,000 kwa kila siku, 600,000 kwa siku, kwa kila siku. Ukipiga mahesabu hapa almost ndani ya siku 5 mtaji wako unakuwa usharudi. Nimenipata hapo. Lakini kwa hizi order za mwanzoni ni almost kama siku kama wiki unakuwa ushapokea mtaji wako tayari. Na uzuri hapa unaweza kuwa na withdraw kila siku. Ikishafikia 3,500 unaweza kuwa na withdraw kila siku. Nadhani nimepata hapo. Okay. Kwa hizo ndo package ambazo zipo. Kwa hiyo ukishaangalia hizi package unaweza kuchagua package yako uanze na ipi, 15,000, 40,000, unaweza kuchagua package ambayo unataka wewe, 100,000, 80,000, 200,000, 300,000, 500,000, 1,000,000 au 3,000,000, unachagua yote. Ukishamaliza hapo then unakuja sasa unataka kufanya nini? Kufanya deposit kutokana na package ambayo ushaichagua tayari. Utafanya vipi sasa hapa? Utakuja hapa kwenye deposit. Utabinya deposit hapa. Ukishapiga deposit, utachagua kiasi ambacho unataka kuweza kudeposit. Unataka kiasi gani deposit? 13,000, 40,000, 80,000, 100,000, 200,000, 300,000, 500,000, 1,000,000 au milioni 3. Kwa utaandika amount hapa au unachagua tu hapa, unajiweka yenyewe hapa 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 au hapa, kwa kutokana na package ambayo unataka wewe. Baada hapo unachagua hapa. Baada hapo utapiga deposit hapa, select payment channel ya, lakini pia lazima select payment channel hapa juu hapa kwenye kuselect hapa lazima uchague mtandao pia. Unachagua mtandao gani? Mimi nachagua mtandao ni M-Pesa. Nataka M-Pesa au nataka kuchagua Airtel Money, vyovyote vile ya M-Pesa. Baada hapo una deposit. Utabinya deposit. Please check the keyboard button payment pages. Baada hapo ikishafika hivi maana itakuja zile procedure, utaweka namba yako ya siri, utaweka amount, kila kitu, then mambo yote yatakuwa yashakaa fresh. Kwa hiyo ndio namna ya kuweza kufanya deposit. Nadhani tumeshaelewana hapo. Ukishamaliza hapo then utasubiri muda mfupi sana itakuwa isha reflect kwenye account yako. Baada hapo then rudi tuli mwanzoni hapa. Hiyo namna ya kuweza kufanya nini? Kufanya deposit. Sasa namna sasa kuweza kuifanya investment au kununua package. Ushaweka tu pesa yako, usiache bila kufanya investment. Kwa utachagua ile package yako, mfano umeweka 200,000, utabinya hapa kwenye, utakuja kwenye package ya 200,000 hii hapa VIP 5, utabinya hapa kwenye invest hapa, invest. Ukishafanya invest then utakuja kwenye confirm. Uta confirm chap. Ukisha confirm hapa then utakuja kwenye investment, utaona hapa kwenye investment. Kwanza amount itapungua, hicho ni kitu cha kwanza. Kwa sababu pesa yako itakuwa ishaenda kwenye running tayari. Utaenda kwenye investment, investing hapa kwenda kuangalia kama pesa yako ishakuwa nini, ishakuwa on running. Kwenye investing hapa maana zile running zako zote utaziona hapa zina run, kama ni package 1, package 2, itakuwa inakuonyesha kwa siku unakuwa unapokea kiasi gani. Nadhani tumeelewana hapo. Kwa hiyo namna ya kuweza kufanya kudeposit, namna ya kuweza kwa process zote zipo kama nilivyozielekeza hapo. Kitu kingine ni muhimu pia hapa, utakuja kwenye agent, unataka pengine ujue namna ya kuinvite mtu, unataka kuweza kualika kumpata mtu pia, unataka kumshirikisha naye aweze kunufaika pia kwenye hii platform. Na kama nilivyokwisha kuelekeza kwenye agents au kwenye kushirikisha rafiki, unalipa katika ngazi tatu. Level 1 asilimia 25 ya kile ambacho huyo mtu ataenda kuinvest. Asilimia level 2 huyo mtu uliyemwalika akaenda kumwalika rafiki mwingine, wewe utapata asilimia 2 ya huyo mtu atakachowekeza. Lakini pia huyo mtu aliyealikwa na mtu wako akaenda kumwalika rafiki mwingine, wewe utakuwa unapata asilimia 1 ya hicho mtu ambacho amekiwekeza. Kwa umekaa mfumo kama kwa kama upata mtu lazima tuweze kusaidiana, then maisha yaende kama kawaida. Okay, sasa kitu cha kufanya ili uweze kumshirikisha rafiki hapa, utakuja hapa kwenye click, utacopy hapo, copy link. Hii link itakuwa ishajicopy tayari. Kwa kama kuna mtu utaenda kumtumia, kama ni WhatsApp utaenda kumtumia, kama ni Facebook, kama ni normal messages utamtumia hiyo link kwa sababu ishaicopy tayari ipo kwenye keyboard yako. Kwa hiyo utaenda kwenye click, then utapost ile link utamtumia kama kawaida. Nadhani tumeelewana pia hapo. Kwa hiyo ndio all about TOTAL Energies. Sasa wacha tu shift tuingie kwenye account yangu mara moja, afu tukaangalia jinsi ya kuweza ku withdraw na nione baadhi ya running ambazo tumezifanya ndani ya siku tatu hapa. Okay, sasa namna ya kuweza kutoka kwenye account yako utabinya hapa logout. Maneno juu kabisa ameandika logout kwa herufi ndogo hapo, utabinya logout yeah. Kisha logout then nitakupeleka hapa. Sasa ushafika hapa, jinsi ya kuweza kulogin kwenye account yako unafanya nini? Utaandika namba yako ya simu hapa ambayo unatumia kuweza kujisajili. Baada hapo utaandika password yako then uta login. Sasa tumeelewana hapo. Sasa hizi ni siri, kila mtu ana password zake. Okay, nishaweka tayari password hapo, nadhani naona hapo. Then nishaweka namba yako ya simu, ushaweka na password yako, then utabinya hapa login hapa. Then uta load, then utaingia kwenye account yako.
Utaklik hapa ndio unaona hapo, hiyo ndio account yangu hapa. Kitu kingine ambacho nataka nielekeze hapa kifupi sana, namna ya kureceive. Mfano mwalika rafiki na akaekeza, sasa jinsi ya kuweza kureceive ile rewards. Utabinya hapa, utaenda kwenye agent hapa chini hapa. Okay, ushaenda kwenye agent hapa, utaenda chini kabisa kumeandikwa invite now. Invite now, invite now. Utabinya maneno hapa chini hapa kumeandikwa invite now. Utabinya hapa. Itakupeleka kwenye hii page hapa. Sasa kabla huja receive hii pesa inakuwa imekaa kwenye reward available. Reward available. Nadhani nipata kama hujafikia hii sehemu. Hii 125,000 ilikuwa huku kwenye reward hapa chini. Unaona, kwa kitu ambacho inafanyika itabidi ufanye receive, ubinye receive. Inakuwa kama neno la blue, utabinya receive hapa. Ukibinya receive then hii amount itahamia kwenye account balance. Kwa kabla hujafika kwenye kabla hujafika kwenye kabla hujabinya hii receive, hii account, hii amount inakuwa nasoma tu kwenye team management, kwenye team commission, lakini kwenye account balance inakuwa haisomi. Kwa hiyo ili isome kwenye account na uweze kuwithdraw pesa, lazima uclick kwenye receive. Then ukisha receive, then pesa inakuwa imeingia kwenye account balance yako. Kwa kitu ambacho kinafanyika sasa, kinachofuata ni wewe kuweza kufanya nini? Ni wewe kuweza kwenda ku withdraw hiyo pesa. Kama ukiangalia reward available 600, reward amount unaonekana hapo, nao pip kama inaonekana hapo ya. Kwa kitu ambacho kimebakia, then tunarudi hapa kwenye account yetu, then tuendelee na hatua nyingine. Sasa tukua tuone namna ya kuweza kuwithdraw kiundani zaidi. Okay, hapo tutabinya kwenye jinsi ya kuweza kutoa pesa. Sasa utafanya nini? Utafanya nini jinsi ya kuweza kutoa pesa? Vile vile utakuja hapa kwenye withdraw, hiki kipengele cha pili hapa, hiki utabinya withdraw. Baada hapo kuna baadhi ya sheria hapa. Kiasi cha kuweza kutoa ni kuanzia 3500 na muda wa kutoa ni kuanzia saa 5 kama kuanzia saa 3 mpaka saa 11 kama nilivyokwisha kuelekeza hapo, na charge makato ni 13%. Nadhani nipata hapo. Ya, kwa hiyo unaweza kutoa mfano mimi nataka nitoe 130,000, nitaingiza amount hapa 130,000, 130 na sitini na 69.12. Kwa nataka toe pesa yote hapo, nitapokea pamoja na makato, kisha kata makato yote nitakuja kupokea 113,160.13. Kwa hiyo ndio kiasi ambacho naenda kupokea. Kwa hiyo ushabinya hapo, then utabinya withdraw. Baada hapo maana yake ushafanya withdraw tayari. Kitu ambacho kinabakia utasubiri message ya uthibitisho baada ya muda fulani, then pesa inakuwa itatumwa kwenye namba yako ya simu ambayo unatumia kuweza kujisajili kwenye M-Pesa au Tigo Pesa au Airtel Money, moja kwa moja itatumwa. Nadhani tumeelewana hapo. Okay. Then baada ya muda mfupi utatumiwa. Naona hapo kuna message imeingia ya hapa. Imethibitisha mpokea hiyo kiasi ya message hapo, mpokea kiasi 13. Kwa mfumo umekaa kama hivyo. Pesa ipo mtandaoni, lakini hakikisha kabla hujajisajili njoo WhatsApp tuongee baadhi ya vitu, then mambo yanakaa fresh kabisa. Nadhani nipata hapo. Msaidie kuweza kusubscribe hapo kwa mtu wa kwanza kupata kila makala ambayo naenda kuupload kwenye hii account. Lakini kuna kitu kimoja hapa kingine nataka nikuelekeze mara moja. Ya ingia kwanza kwenye account hapa. Okay. Umewekeza then siku zinafika lakini huoni account amount inaongezeka. Inakuwa hivi, utaenda kwenye hapa kwenye investing hapa investing. Ingia kwenye investing, unaona kiasi ambacho unakuwa unapokea kwa kila siku. Mimi package yangu simple sana hapo. Unaona? Kila kiasi ambacho unakuwa unapokea kinakuwa kinaweka hapa chini. Mfano kwa kila saa inakuwa inawekwa hapa. Kwa hiyo ili amount i reflect kwenye account balance na uweze kutoa, utabinya receive ama neno hapa. Ama neno imeandikwa receive hapa. Utabinya receive hapa. Ukishabinya receive then amount ita reflect moja kwa moja kwenye account balance. Nadhani hata ukiangalia hapo binya receive hapa. Account ipo zero. Unaona? Hapa ile 277 imetoka. Iko wapi? Tutakuja hapa kwenye home hapa. Naona imekuja tayari 2777.76. Kwa moja kwa moja account balance ishakuwa ile amount ambayo ilikuwa inakuwa imeingia kwa muda fulani imesha reflect kwenye account balance. Kwa nadhani nimepata ikifika 3500 naweza katoa na ikaingia na mambo yakaendelea kama kawaida. Kwa mfumo kama hivi hapo. Ukiwa na shida yote hakikisha na wasiliana mimi. Mambo yatakaa fresh. Lakini hakikisha unazingatia kabla hujajisajili, kabla hujafanya payment yote, then unaweza kuwasiliana tuweze kupeana baadhi ya vitu viwili tatu, then mambo yakawa fresh.